Kuzungumza na baraza la wanawake wa chama hiki cha Chadema, jambo ambalo halikuwa rahisi huko nyuma, lakini leo kwa sababu ya ubunifu limewezekana. Niwaombe sana, mlisema hapa never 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 never. Niwaombe sana, wazungu wanasema it takes two to tango. Ukikaa peke yako, ukijiudhi peke yako, ukijisema peke yako na ukijitia adhabu peke yako, una wazimu. Lakini ili hayo yatokee, lazima kuna forces zinavutana. Kuna forces zinavutana, ndiyo hayo yanatokea, si ndio? Sasa ndugu zangu, acheni yale tusivutane. Acheni yale tusivutane, taifa letu libaki salama. Ile never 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 again, na mimi naiunga mkono. Niwapongeze pia wanaume walioko hapa ndani. Mnajua kwamba sisi peke yetu hatufiki, lazima muwepo muyasikie yanayotusibu. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, peke yetu wanawake hatuwezi, lazima wanaume muwepo muwasikie. Lakini nafurahi maona mwanangu Wenje yuko hapa, kanawiri. Tanzania njema atakaye aje, lakini na mwanangu Lema yuko hapa. Karibuni Tanzania. Hii ndiyo Tanzania yetu, karibuni. Nilipopendekeza kwenye chama changu tufungue mikutano ya hadhara, kulikuwa kugumu kidogo, mjadala ulikuwa mkubwa kidogo, kama mnavyofanya nyie. Najua juzi Mbowe alikuwa na mjadala mkubwa kidogo. Kwa nini mmemwita rais kwenye hili jukwaa? Kwa hiyo mwenyekiti, wale wahafidhina wako kwangu, wako kwako pia. Wapo waliomwambia Mbowe ushalishwa asali. Tuambie Ikulu siku ulotolewa jela umekwenda kuambiwa nini? Mbona umekuja na toni hii sasa hivi? Akienda nje anatandikwa, anaambia jamani, sitaki kurudi kule. Mwendo ni huu huu kama tunavyokuwa. Asante ndugu yangu. Hapo hapo. Kwa hiyo wahafidhina watatuelewa jinsi matokeo yanavyotokea. Kwa hiyo kwa swala la hafidhina, hivi ama tunajuana huku wako na kule wapo. Kwa hiyo tuendeni, watatuelewa. Lengo kubwa kujenga amani na utulivu, tupate maendeleo ndani ya nchi yetu. Wote tunajua bila ndugu zangu, siasa ni mchezo. Mchezo wa fikira na mawazo, kulumbana kwa hoja, kuangalia kakosea wapi ni mzodoe, na mimi naona kasema nini na mjibu na jidefend. Wote tukiwa na lengo kama alivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti Mbowe, kushika dola. Kwa sura ninazoziona hapo, hamna dhamira ya kushika dola 25. Hamna. Mnajua mama yupo. Mnajua mama yupo, dhamira hiyo haipo.